Hii picha nimeichora mwishoni wa mwaka 2019, kipindi marehemu Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ilikuwa ni birthday yake, lakini pia alikuwa anazindua kitabu chake.
Aha, My Life My Purpose.
Yes.
Uliambiwa, ulipewa kazi maalum kwamba chora ama ulihisi tu kwamba nahitaji kuchora ili nipeleke, na kwenye hiyo sherehe yake ulikaribishwa ama ilitokea tu?
Hii nilipata kutoka Mkapa Foundation baada ya kuona kazi zangu nyingi, maana nimefanya kazi nyingi sana za portraits za viongozi tofauti tofauti, so wakaniletea hii kazi ili niifanye kwa ajili ya zawadi yake. Yes.
Kwa hivyo ulipewa nafasi ya kwenda kumpatia hayati hiyo zawadi ama ni foundation yenyewe ndio ilibeba zawadi?
Foundation ndo walichukua, mimi sikupata hiyo nafasi ya kwenda kukutana na mheshimiwa, lakini nilitamani sana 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 sana, hata wakati naichora nilikuwa nawaza hicho kitu kwamba niwepo nimkabidhi mwenyewe kama mimi msanii, lakini sikuweza kupata hiyo nafasi.
Okay, walikuambia uchore nini hasa ama wewe mwenyewe tu ulifikiri ukasema nitachora kitu fulani?
Kwanza tulianza na mchakato mrefu wa picha ambazo walinitumia baadhi ya picha ambazo zimepigwa akiwa anaongea, kuna mic kibao. So nikabidi nikaanza kuchagua ambayo inaweza kuonekana vizuri. So hii nikaona inaonekana vizuri, lakini ilikuwa na mic nyingi hapa kwa mbele imezuia huku. So mimi nikairemove hiyo mic na nikaremove kwanza kwa computer kwa kutoa kwa Photoshop, then nikaonyesha hapa, akasema yeah, unaweza ukafanya. Kwa ndo nikaanza kufanya sketching kwenye canvas na kuanza kupaka rangi.
Kulikuwa kuna ujumbe maalum unataka kuutoa kwa jamii wakiangalia hii picha?
Sana sana nilikuwa najaribu kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya birthday, pia alikuwa anazindua kitabu chake, so ni jambo la furaha kwake. Ndio maana ukiangalia sana hii picha imetumika sana 90% katika huu msiba kwa kupostiwa na watu tofauti wakiwa wakilinganisha picha zingine na hii ina kitu tofauti, kuna kitu kinavuta, kuna furaha fulani unaiona kwa hayati. So nilijitahidi kuweza kutengeneza kama hiyo smile kwa mbali. Unajua ilikuwa vigumu sana kumuona akismile mzee, so kwa nijaribu ku create hiyo. Ukiangalia kwenye macho kuna aina ya macho ambayo yana furaha ndani yake. Yeah.
Kuna picha za viongozi wengine ambazo umechora na unahisi zitakuja kuwa na mvuto ama tayari zimeshavutia macho ya wengi na zimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii?
Ya kwanza ipo ya mheshimiwa na ya hayati ambayo nilifanya iko UDOM pale, ipo ya Mkapa, ipo ya Kikwete na viongozi wengine wa pale wa UDOM. Lakini pia nilifanya ya Afande Sirro ambayo ilikuwa ni hiyo nzuri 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 sana. Ilifikia kipindi mpaka akanipigia simu, akaniita kwenda ofisini kwake, akanipongeze tu, akanione kwamba kwa nini nimefanya kitu kikubwa hivi na yes, hakuamini.
Bila shaka kuna mazungumzo ambayo mnafanya nyinyi wachoraji na mnatamani mngefika sehemu fulani ndani ya nchi lakini kwenye uso wa kimataifa katika tasnia hiyo ya uchoraji.
Yeah.
Nini ambacho mnatamani?
Majumba ya maonyesho ya kiserikali ambayo yanakuwa chini ya serikali. Nchi zingine kuna hayo majumba ambayo wasanii wanafanya artwork zao, wanaenda wana display pale. Kwa hapa hatuna kabisa galleries kwa ajili ya kudisplay kazi zetu. Huwa tunafanya kazi nyingi za serikali pia ambazo labda rais anakuwa anampa mgeni kutoka, labda rais kutoka nchi fulani amekuja, nakuta imechorwa na Minzi lakini anakabidhiwa yule, lakini haijulikani. So hatuwezi kukuza wasanii wakubwa kwa nchi yetu bila kuwatambulisha. Angawa ingekuwa inasemwa tu, hata kutamkwa, hata nisipokuwepo ikitamkwa tu, bwana hii picha ilifanywa na fulani kama mlivyofanya hivi Azam. So inakuwa ni kitu kikubwa, tunakuza sanaa, tunakuza wasanii wetu. Yes.